Hello guys, wapenzi watazamaji wa ER TV, najua mpo salama. Ni ule muda wetu tena mzuri wa kuweza kuungana na nyinyi ama kuungana kwa pamoja ili tuweze kujadiliana kwenye kipindi chetu cha mada leo. Kama kawaida na kuaga siko peke yangu, na kwa niko na mheshimiwa. Acha kwanza nianze kutoa shikamoo zangu. Shikamoo.
Marahaba, marahaba, marahaba. Tuko pamoja katika kupambana pamoja kupitia usawa wa kijinsia. Leo tuna neno usawa, mada yetu inasema leo usawa wa kijinsia.
Usawa wa kijinsia. Labda ndo mara yako ya kwanza kutufuata, unaweza ukajiuliza yule mama ni nani? Mbona ndo mara ya kwanza namuona? Labda naweza kujitambulisha jina lake.
Madam Jennifer aka Nkwimba Mboje.
Umemsikia. Aha, na mimi pia ni mamdogo au Kulwa Efrazia ama Efrazia. Mama za wiki kwanza, maana ni wiki nzima tujaonana, tujakutana.
Kwa kweli kusema za wiki si nzuri sana. Nina matatizo kidogo, mama yangu mzazi anaumwa.
Pole sana.
Kwa hiyo ndio maana wiki nzima hatujaonana.
Nikwambie tu pole, lakini Mungu anamuona atapona.
Sawa, leo tumekuja kupambana na kipindi chetu hichi, kupambana pamoja, kupambania usawa wa kijinsia.
Ndio. Wa kijinsia kama kawaida.
Tuna vipengele vitatu leo. Kipengele cha kwanza kitakuwa ubaguzi wa kijinsia. Kipengele cha pili ni ukatili wa kijinsia, na kipengele cha tatu utakuwa uwezeshwaji wa wanawake.
Umemsikia ndugu mtazamaji, Bi Jennifer jinsi amezungumza na kwambia leo tumekuandalia mambo mazuri sana. Kaa karibu na TV yako, usitoke kabisa, kwa sababu umeshasikia kwamba ni kitu kizuri sana na ni vitu ambavyo vinapenda kutokea sana. Naweza nikasema hivyo. Ni kweli.
Kweli, kweli, kweli.
Umezungumzia kuhusiana na usawa wa kijinsia. Kuna watu ambao wanaweza kuwa hawafahamu maana ya jinsia ni nini.
Jinsia ni ile hali ya kumtambulisha mtu kwamba huyu ni mwanamke ama mwanaume.
Umemsikia? Labda ulikuwa haufahamu, nasikiaga tu jinsia, jinsia ni kitu gani? Umesikia kwamba ni ile hali ya kumtambulisha mwanamke au mwanamume. Na kwenye kipengele chetu cha kwanza tuko na kipengele cha kwanza ambacho kinasema ubaguzi wa
Ubaguzi wa kijinsia.
Hapo kuna kitu ambacho unaweza kuzungumza kidogo.
Ubaguzi wa kijinsia ni kumtendea mtu vitendo ambavyo vile haviko sahihi kutokana na jinsia yake.
Na kumbagua vile vile.
Na huu ubaguzi wa kijinsia unawapata hasa wasichana. Yaani wasichana, wanawake wanakutana sana na hizi habari za ubaguzi wa kijinsia.
Na wanawake. Hapo tunaweza tukazungumza kwamba ikiwa kama vile kazini, shuleni.
Mara nyingi vinawakuta wasichana na wanawake, hasa wasichana upande wa elimu, kwenda shule, utasikia tu mwachie kaka yako bwana aende asome kaka yako, we utaweza?
Asom. Anakuambia hivi eti wewe unasubiri kuolewa.
We ni mwanamke tu. Unasubiri kuolewa, we ni mwanamke tu.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, wanashindwa kutambua kwamba hasa sasa wazazi ambao hawajatizama mbele, hawajajua nini kitu ambacho, yani waone kwamba mtoto yoyote yule ana faida kwenye familia. Unakutana anabaguliwa, mtoto anabaguliwa, hasa kama jinsi tuko na hichi kipindi chetu cha usawa wa kijinsia. Naona kwamba mwanamke hawezi, lakini ukiangalia kwa sasa watu wengi sana, viongozi wengi sana ni wanawake. Hata ukizingatia rais wetu mwenyewe pia ni mwanamke, anaweza sana, anazidi.
Na anaweza. Lakini utasikia tu wanawake hawawezi.
Wabunge ni wengi sana wanawake.
Mpaka unakuta hata kwenye upande wa ajira, unakuta kwenye ajira sasa umeajiriwa wanawake na wanaume, lakini utakuta mishahara inapishana hapo.
Kwa
Lakini kazi unakuta huyu mwanamke kafanya kazi zaidi ya yule mwanaume.
zaidi ya mwanamke, lakini
Lakini kwa kuwa yule ni mwanaume ataonekana yeye ndo amefanya kazi kubwa. Kumbe wewe mwanamke leo umefanya kazi kubwa kuzidi ya yule mwanamke.
Wanatumia
Unakuta sasa hata ile posho utakayopewa wewe mwanamke utapunguziwa. Huku ndio huo wote unyanyasaji huo.
na hapo unafika wanatumia labda sijue ni kichwa, kwa sababu siku zote wanasema eti ni kichwa, na kwa maana wanafika wanasema eti acha basi tumpatie nafasi tumheshimishe mwanaume, lakini inakuwa sio vizuri.
Inakuwa sio vizuri na
Kama mwanamke amefanya vizuri, msapoti. Kama amefanya kitu ambacho unaona kwamba amefanya vizuri kumzidi huyu mwanaume, inatakiwa umsapoti. Nafikiri ni hivyo.
Lakini Madam Jennifer, ningetaka kukuambia tu kwamba ama kuambia watazamaji wetu wa ERTV, niwaambie tu kwamba JC Production inakuwa na vitu vingi na shuti sherehe mbalimbali.
Mbali.
Hapo tunaweza tukazungumza kwamba birthday party, seminar.
Mikutano ya ndani na nje,
Aha, hapa tujasema harusi.
birthday,
Umesikia kwamba ni vitu vingi sana.
filamu, tamthilia,
Kwa hata wale ambao wanashuti wanapenda kutoa nyimbo za zile za dini, naweza nikazungumza kama vile kwaya.
na tuna vifaa vya kisasa kabisa
Vizuri sana. Vizuri sana. Kama ni kaswida vile vile wanashuti ama kwaya wanashuti.
mpaka mashairi.
Pia aha, vyote vipo kwenye JC Production. Wanaweza wakajiuliza wako wapi sasa?
Wanapatikana na JC Production.
JC Production iko wapi?
Wanapatikana Tabora mjini, kata ya Gongoni, mtaa wa Soko, aka Balewa.
Allah, umesikia? Umesikia udogo mtazamaji wewe ambaye uko unatufuatilia na una vitu vingi ama unaweza kuwa unajifikiria, unawaza mimi nataka kufanya sherehe yangu, natafuta kameramane ama watu ambao wanaweza kanifanyia, wanaweza nifanyizia mambo mazuri. Nikwambie tu fika kwenye JC Production utapata vitu vizuri. Na unaweza kujiuliza nitawapata aje? Nikwambie tu kwamba ni kwenye namba zao 0750 23 49 02, au unaweza ukatumia tena 0785 00 93 01 au 0756 71 90 41. Lakini ningependa kusema kwamba kwa wale ambao wanaweza kuwa kuna, kwa sababu mtu hajui sehemu ambapo panatoka riziki. Unaweza kukutana hata kuna watu ambao wako nje ya nchi wanasema labda najua kwamba Tanzania wanakuwa wanafanya vitu vizuri sana.
Aha. Kuna wapo kuna kama kwa mfano kama nani miezi 4 iliyopita kuna binti mmoja yuko Marekani.
Ndio.
Lakini alitoa oda huku anataka vifaa pamoja na sound hizo mabezi hayo, alikuwa na birthday yake.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amechukua ukumbi wa Orion. Umeona? Kwa hiyo akawa ametoa oda yake akiwa Marekani.
Umesikia kwamba ni vizuri, umesikia kwamba kuna wengine yuko Marekani lakini anatutafuta ama anatafuta JC Production.
Na sherehe ikafanyika hapa Tabora. Naam, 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 naam.
Kama uko nje ya nchi, naweza kukwambia kwa hizo namba ambazo nimekutajia unaweza ukaongeza hapo mbele alama ya kujumlisha 255.
Ndio, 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 ndio.
Ndio hivyo Madam Jennifer, tunaweza tukarudi kwenye mada yetu ambayo tuko nayo, usawa wa kijinsia.
Yeah, usawa huo wa kijinsia.
Tumezungumzia kwamba watu wengi sana wanapenda kubagua sana wanawake, wanaona kwamba wanawake
Tuko kwenye kipengele cha ubaguzi.
lakini wakumbuke kwamba hata hapa ndani ya studio ya ERTV ni wanawake watupu.
Aha, sio wanawake watupu tena, unakosea kusema hivyo, na wanaume wapo.
Sisi kwa kipindi hichi, mada leo ni wanawake.
Usema hivi kwenye kipindi cha mada leo.
Wanawake. Nafikiri wao ni shahidi, wanakuwa wanaona vipindi vyetu, wanaona kwamba wanawake wale wanaweza.
Wanaweza.
Ndio hivyo mtazamaji wa ERTV. Tutarudi baadaye tuwaelezee, kwa sababu kwa siku ya leo tumeandaa vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza tulikuwa tunazungumzia kwamba usawa wa kijinsia, na kipengele cha pili tutazungumzia nini?
Ubaguzi. Ndio tulikuwa tunazungumzia kipengele cha kwanza, ubaguzi.
Ubaguzi wa kijinsia.
Ubaguzi wa kijinsia ambao tumeshauelezea na kusema tuwaachie watoto wa kike waende kusoma.
Aha. Samahani.
Kwa sababu wanaweza, tuwaachie watoto wa kike waweze kugombea nyadhifa mbalimbali kwa sababu tunaweza. Wawaachie watoto wa kike waweze kuwa wanatoa maamuzi katika familia kwa sababu tunaweza.
Na baadaye basi tutarudi na kipengele ambacho kinazungumzia ukatili wa kijinsia.
Yes.
Ni baadaye tu.